Spotlight. Spotlight.
We are right back in the building, guys, na mgeni wetu wa kwanza siku ya leo humu ndani ni hitmaker wa ngoma ya kwake Jay Melody, Nakupenda. Hii ngoma ni global hit song, ni ngoma ambayo ilimbadilishia historia ya kimuziki na muonekano wake tu kiujumla kwenye game, heshima, level na nini, yani ilimpandisha kiutofauti sana. Yani ilimbadilishia tu maisha in general kwenye upande mzima wa muziki. Sio kwamba alikuwa afanye vizuri hapo before, lakini hii ni moja kati ya ngoma yake ambayo ina numbers kubwa sana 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 kwa upande wake, lakini pia ilimvunjia record nyingi sana Jay Melody kwenye safari yake ya muziki, na ni mwanzo ama tuseme ni mwendelezo tu wa safari yake ya kufanya vizuri na kuendelea kupendwa na kukubalika kwa the way ambavyo anakubalika na kujulikana pia nje ya mipaka ya Tanzania. So leo tuko na Genius ambaye ndo producer wa hiyo ngoma, lakini pia producer ambaye amekuwa akiproduce ngoma nyingi sana za kwake Jay Melody ambazo zimekuwa hits song. Ngoma ambazo ameproduce ni za Jay Melody, lakini kuna nyingine ambazo pia yeye mwenyewe kamshirikisha Jay Melody alafu wakafanya pamoja. So Genius X66 yupo ndani ya nyumba siku ya leo. Sasa Jini, jina lako bwana unajua ni refu sana, yani Genius X66. Tushazoea majina ya producer ni kifupi tu fulani hivi. Kwa nini umeamua kuchagua jina fulani virefu sana?
Uamuzi unaweza ukakata ukaita Genius, inatosha, ukaniita Jini, maana kuna watu wananiitaga tu Jini na kuna watu wengine wananiitaga X66 na kuna wengine wananiitaga Genius. So don't worry man, sio lazima uite yote. Yep.
Bwana, wewe ni producer lakini pia wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana. Ngoma zako nyingi ambazo unazitoa tunaziona zinaenda kwenye digital platform ambao unaposti, watu wamezipokea vizuri sana. Mzee wangu, ushakupokea comment yoyote kuhusiana na muonekano wako?
Of course.
Watu wanasemaje?
Watu wengi huwa wanadhani labda mimi sio Mtanzania maybe. Najua hata mashabiki zangu wengi sana huwa wanadhani mimi sio Mtanzania. So imekuwa kidogo, japokuwa imekuwa ni ngumu, inanitesa kwamba najitahidi sometimes kwa kufanya interviews, kujiintroduce, jamani mimi Mtanzania mwenzenu, no. But it is too hard kwa sababu sio watu wengi sana wanatazama TV sometimes. Lakini sio mbaya, hiyo yote ni part of life na ndo sanaa yenyewe sometimes. Yeah.
Unahisi kwa nini watu wengi au wabongo wengi wanakutafsiri kabla wewe labda sio Mtanzania? Unahisi ni kwa nini?
For example, it's like looking and lifestyle and aina yangu ya mziki yenye naimba pia, hiyo inawatatiza sana sana, ilikuja kuwa confuse kabisa kwenye kuimba. Yep.
Unaona kabisa.
Kuna huyu bwana huyu atakuwa mkimbizi au pengine hayuko hapo, kwa sababu mimi hata DMs nyingi ambazo nazisoma mimi watu wananiongesha kizungu, na wanadhani nipo labda sipo Tanzania, nipo nje. Na kuna siku nilikuwa narudi natoka kazini kwangu nikakuta kuna watu wanabishana kwamba je, kaimba na Nigeria, unajua zile. Mwingine hamna, huyu mshikaji wa hapa hapa, unajua. So all in all, wote sisi ni Waafrika, so sio mbaya nikifananishwa na mtu yoyote kutoka nje. Yep.
Mzee wangu, tunaweza tukasema kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamemrudisha Jay Melody kwenye peak, kwa sababu alipokuwa ni kama alikuwa amestar kidogo anajitafuta, ile alivyoanza kufanya kazi na Genius Jini zikaanza kwenda na watu wakaanza kumpokea tena Jay Melody yule kama ambaye alikuwa anafanya kipindi kile cha na mwaga ugali na nini.
I don't know man, maybe it's me, maybe it's us, ye mwenyewe ama ni Mwenyezi Mungu. Lakini mimi ninachojua kwamba ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu huenda hata ilikuwa ni swala ni muda wake, ingekuwa sio mimi mtu yoyote angeweza kufanya naye na akarudi kwenye piki. So it's a plans of God sometimes. Yeah man.
Ukiachana kumrudisha Jay Melody kwenye peak, lakini pia una project zako ambazo unazifanya. Tumeziona mbili tatu mbili tatu, lakini hivi karibuni hapa katikati kidogo kumekuwa na sintofahamu kati ya wewe na msanii wa Kenya Bahati. Alikopi ngoma yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akaifanya vile vile, lakini tukabadilisha jina, ila wewe ukaja ukaisema hiyo, watu wakaona ah, huyu jamaa mbona kama anatafuta kiki. Ilikuwaje? Mtu ambie kwa yule ambaye anatazama sasa hivi Spotlight hapa hajui nini kilikuwa kimetokea, tuambie mzee.
Mimi siku yenyewe nimeamka nikakuta tags nyingi sana kwenye Instagram page yangu kwamba mbona kama kuna oya Genius, mbona hii sound ni kama yako, sound kama yako. Wengine hii ni juu kabisa, ushakuta. Na mimi nilivyokuja kusikiza, unajua nyimbo kama nyimbo yako unaijua tu. So mimi nimeisikia mara moja tu nikajua this is my man. Unaona, nikachukua kile kipande nikaposti kwenye page yangu na nikaposti na nyimbo yangu, yani kipande chake na changu, and then nikaandika maandishi mafupi nikasema, bwana, mtu akiwa anahitaji kufanya kazi na mimi ani focus, aje kwangu aniambie, lakini asije akachukua kitu changu bila idhini yangu. It's not good man. Watu tunatumia akili zetu kufanya kitu, kuumiza kichwa kufanya kitu kizuri, and then mtu anachukua simple like that. So baada ya hapo nikatagi, nikasema je, nikishusha hii nyimbo nitakuwa nimemuonea? Nikamtagi muhusika, watu wakatiririka, oh ya shusha hivyo hivyo, unajua zile. And nikaona yes, kwa sababu nimemtagi, kwa maana lazima angeona zile tags. Alafu a lot of people there walikuwa wamemtagi, sijui unanielewa, lakini yeye akaminimize ile kitu akafanya kama hajaona. Nilimpea kama one week. Baada ya hapo nikaona no, this is bullshit man, maana mtu amekaa kimya mpaka saa hii, na maana ni kama dharau, unajua. And then mimi nikashusha ile kazi. Kushusha ile kazi, I remember like alipost akasema another attacking from Tanzania. And then who is Genius Jini X66?
Kwamba kujui.
Anijui. Mimi nikasoma ile nikasema mwamba anijui, alafu amewezaje kutagi kwamba another attacking from Tanzania, kwamba amejuaje kama Genius Jini ni Mtanzania? Umeona eh? Nikajiuliza nikaona hii ni kama sasa ni drama. Hiyo kipindi nilikuwa nimeachia nyimbo yangu ya wewe. Sasa nikaona kama naanza kujiconfuse, watu wakaanza kudeal na ile kitu nafanya, wakaachana na nyimbo yangu. Nikamwambia mimi nikakausha kwanza, nikaendelea kuposti kazi zangu. Jamaa kaka akanipigia simu. Genius aje? Nikasema poa. Ah mazee, mimi nataka kujua mimi kitu gani chenye nimekopi kutoka kwako.
Alikucheki na maana.
Ni kama vile mi sijaona mistari yote ambayo nimebeba kutoka kwako. Nikamwambia mimi hujabeba mistari yoyote, but the instrument is the same na ya kwangu mimi ya juu. Kwa hiyo beat ndio naizungumzia. Akasema ah, kumbe ni instrument, yeah. Basi that is not my mistake. Mi nilikuta beat kwa Mr Producer nikaamua kufanyia kazi, ushakuta. So kwa hii issue basi tusameane ndugu yangu hivi na hivi. Niliona amekuja yuko humble, hana noma yoyote. Alafu nikapiga hesabu, mimi ni music producer and artist. Kwa hiyo nikiendeleza hiyo bifu ambayo haina maana na yule ni msanii, kesho na kesho kutwa atajitengenezea ubaya, japokuwa nipo kwenye kudai haki yangu, unaona eh? Lakini kama sio kosa lake kweli, basi naweza nikamrudishia kazi yake. Kumbe wakati nafanya process ya kumrudishia kazi yake, yeye alikuwa ameshafanya process ya kushusha kazi zangu. Ile nyimbo ya juu na nyimbo ya wewe. Mimi siku ambayo nimefanya process ya kumrudishia, walichelewa sana kurespond wale watu wa YouTube. Kwa hiyo ikachukua muda sana yeye kumrudia ile nyimbo. Akawa ananicheki, bro, mbona vipi, mbona kimya, mbona kimya hivyo. Kaambia wewe relax, kazi mimi nishafanya process inarudi. Siku ambayo amerudisha ndio siku ambayo yeye ameprocess kutoa ngoma zangu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi nilivyomrudishia ikaonekana kama vile mimi baada ya kuwa ametoa ngoma zangu ndo nikamrudishia ngoma yake bila kujua kutambua mimi nilikuwa nimefanya process muda mrefu, ila YouTube walikuwa wanachelewa. Akaposti Instagram akasema ukinijia sijui nini nini mimi nakupiga sijui kufanya, yani akaongea kama ile kitu ambayo yani ana proud kwamba amefanya kazi nzuri, maana mimi nimefia mpaka nimemrudishia kazi zake. Oe mazee, nikaona mshikaji kumbe anani drama, si ndio? Nikasema basi sio kesi. Mimi nikamwambia bwana bro, mbona umeshusha kazi zangu? Kwa baada ya siku mbili tatu zitarudisha. Nikamwambia poa, haina noma. Kweli kukaa kidogo akawa amezirudisha kazi na tukaendelea na process zingine, lakini oe na mimi sikufurahia ile issue kwa sababu Angekuwa anahitaji mimi nifanye naye kazi, angeniomba nifanye naye kazi. Ushakuta mimi ningefanya naye kazi. Hata kama angesema hana hela ningefanya kazi hata bure. Kwani si ni mazungumzo, is a business man. Yeah, so nikaona nipotezee tu.
Lakini umeingia kwenye music. Ni wasanii gani ambao waliweza kupongeza kwamba oya, umetoka kwenye uproducer, hebu umeingia huku fanya kitu fulani na fulani ili utosue, kwa sababu tumeona Moko pia kaingia, tumeona pia maproducer wengine pia wameingia. Ni kwamba wanaonekana kama mziki mrahisi sasa, mpaka wameanza kufanya pia maproducer ambao tulikuwa tunawategemea nyie na madancer wameanza kufanya, tulikuwa tunategemea kwamba nyie ndio mtawatengenezea chakula kizuri au mabiti mazuri wasanii wafanye, ila sasa hivi mnafanya nyie wenyewe.
Na madensa. Ona, mi kwanza sijaanza ku produce, nilianza kuimba. Ukifuatilia page yangu nina nyimbo za miaka 6 before. Yaani kabla hapa na nyimbo za miaka 6. So nilianza kuimba lakini nikaona kuimba ni pagumu mpaka nije nitoboe, sio leo. Maana wasanii ni shazi. Alafu nikaona natoa pesa. Kipindi hicho mimi nimeanza kuimba ninasoma primary. Nikaona ni miaka hii kweli natoa elfu 90. Mpaka nije nitoboe leo. Nikaamua nijifunze kuproduce. So nilivyojifunza kuproduce ndo starting ya kutoka huko, kumbe ilipangwa nianze kutoka kwenye upande wa kuproduce ndo nije kwenye kuimba. Lakini unajua kuproduce na kuimba the same work. So waga amnaga utofauti yani. Ndio maana unaona wasanii wengi wakubwa duniani wanajiproducia, ila wanaofanyia mastering na mixing ni watu wengine. Nikikwambia wakina Chris wanaweza kuproduce, kina Rema wanaweza kuproduce, Fireboy anaweza, Joeboy, kila msanii unayemjua wewe anaweza. Ila hawezi labda fanya mastering tu kubalance ni. Unaona kina CK wamefanya nyimbo ambazo ni hit duniani.
Producer wenyewe.
Kujiproducia wenyewe. So pia mimi ningekuwa ni mtu wa tamaa kusema kwamba nikitengeza biti kali labda nijiwaze mimi, basi biti ya Nakupenda ningeifanyaga mwenyewe. Umeona? Lakini nilikuwa nini, nilimfikiria Jay. Niliona Jay hapa ana fit. Hii hata nikiimbia hii mimi haitakuwa kivile. Umeona kuna madude kama yale najieka mabiti makali nini, lakini naangaliaga wenzangu. Mi pia napenda kuproduce. So nikiona pia nimemfanyia mtu mwingine kazi yake imeenda najisikia raha. Yeah, ndo niko hivyo.
Lakini pia toka umeanza kutoa hii sound ya ambazo umeanza kumtolea Jay kama Nakupenda, Najieka, ile sound ambayo anapita nayo Jay. Watu wengi sana nahisi watakuwa wamesha kucheki. Bwana, nataka ile kama ile ya Jay, ile kama ile ya Jay. Ukiachana hapa kibongo bongo, msanii gani ambaye kutoka nje ya Basha ku DM, oya, hii sound mzee wangu inabidi tupite nayo hii.
Wapo wengi kwa sababu mimi kwanza waga nafanyaga muziki ya kinyume na trending music. Nadhani sasa hivi ni trending ya mapiano. Lakini mimi natoaga kitu ambacho najifikiria mwenyewe. Sijui unanielewa? Yaani naweza nikasema sasa hivi ni ya mapiano, nipeleke hivi. Kwa sababu sisi tumetoa ile nyimbo ya Ubaulu kipindi ambacho ilikuwa amapiano ndio imeshamili yani. Sisi tukatoa muziki kama Arabic hivi, kama reggaeton, umeona. So ile creativity yangu waga watu wengine wanapita nayo pia na furahi yani kuona kwamba na mimi nakuwa inspired na watu wengine. Umeona. Sasa hivi nafanya zuku. Kwanza Nakupenda pale, hebu niambie kuna zuku ngapi umezisikia za wasanii tofauti tofauti? Wengi wameona kumbe ukifanya hichi pia nacho kinaenda, sio mapiano tu, si unajua eh? So mimi ni wasanii wengi sana ambao wananicheki na ni wasanii wengi sana nimeshafanya nao, tunasubiria magoma kutoka.
Hivi tattoo ya usoni na maana gani?
Ya wapi hii?
Usoni hapo kama mti sijui.
Hii ni mti mkavu, mti ambao ndo hizo storia ambazo nilikuwa nakupea nilizozunguka zunguka. Yaani mti mkavu ni mti ambao kama hauna maji, hauna jua, umekosa virutubisho, ndio maana umekauka. Kwa mimi kuna muda nilikuja nikakosa matumaini ya maisha. Nilishajinyongaga, sijui unanielewa. Nasema tu ule ukweli wa maisha yangu. Nilishajinyongaga, bahati mbaya kamba ilikatika. Na nilikuwa mwenyewe peke yangu polini. Na nilisha kunywaga sumu, nilikunywa kama pakti 2 za sumu ya panya na Pilton kama 70. Lakini sikufa bahati mbaya, wala sikunywa bahati nzuri, wala sikunywa maziwa yoyote. So kiukweli Hii ndo kuna muda ilifika nichora hii kwa sababu nishapitia hayo magumu yote. Yeah.
Inawezekana ndo sababu ambayo inakufanya unajiita jini.
Jini imetokana na kazi zangu kwa sababu niliweza kufanya hivyo vitu hata watu walikuwa wananishangaa nimejifunzia wapi. Wewe ni jini, wewe ni jini hivyo. Yeah, so
Na hii tattoo kwenye jicho hapo, kwa sababu wanasemaga mtu akichora tattoo kwenye jicho ina maana ashapoteza mtu wake wa muhimu sana kwenye maisha yake. Wewe ina maana gani?
Of course nimepoteza, yani mimi kwenye duniani hapa, duniani nilikuwa na mtu mmoja nampenda sana kuliko vitu vyote.
Ambaye ni nani?
Bibi yangu. Bibi yangu mzaa mama, yani hajaitokeaga. Yani nilikuwa nampenda. Yani ni mtu ambaye alikuwa ananipambana. Alikuwa hana hata mia. Ndio tuliweza kupambana naye kwenye shida na raha. Niliombaga Mwenyezi Mungu nikija kufanikiwa nimsaidie kwa asilimia nyingi, lakini akatangulia mbele yake kabla ya malengo yangu kutimia. Lakini ni mtu ambaye nilikuwa natoka shule ananipa jembe, tunaenda kulima miraba. Na unajua miraba? Kama wewe nyinyi watoto wa kishua hamwezi kujua. Sehemu ambazo mtu unaenda kuna nili unakatiwa nafasi ya kulima ili upewe hela. Lakini sasa sisi hapa tulikuwa tunalima heka hata mnapewa unga lita 2 hivyo. Ndo nilikuwa hii ndo bibi yangu alikuwa anahangaika naye, ndio maana unaona hii tears ya upande mmoja.
Anyway, it's all good, it's all fine. Thank you so much Genius kwa kuja kwenye Spotlight ya ST Bongo, lakini pia ishara nyingi sana ziende kwa Chucks kwa kuhakikisha ya kwamba mwenetu hapumui kabisa.
Spotlight.